Naam, wandugu watazamaji wa channel yetu ya Grand Bwisengo TV. Leo nimetembelea Kilomoni ya pili ambapo kunakuwa kivuko cha walimaji kutoka Kiliba Ondesi ambao kule wanalima, lakini kwa sasa wanakuwa na magumu ambayo kuna wazungu wanaongolesha mamihogo ambayo nao kabisa ilikuwa inawasaidia kwa kulisha familia zao. Leo nitapata fursa ya kuongea na wawili watatu ili wapate kujuza matatizo yapi na magumu yapi ambayo wazungu wanazidi kuyapata. Mimi niite mtangazaji wako Rafael Seko Roger na kuomba kuambatana nasi hadi tamati. Unaweza kujitambulisha?
Mimi ndo machozi keusi.
Ndio, naona na upo mlimaji wa kule Kiliba Ondesi. Magumu gani ambayo mnayapata hii masiku?
Ndi tulipata magumu kuhusu mzungu alikatala mpaka tungole.
Ndio.
Kusipokupenda na kupenda tangola. Shamba ya kwangu mwisha kuwa mupike zamani shatia karatasi ndani ya shamba.
Ndio.
Na batu tu mzuri vile nilikuwa shakutana na tosha mihogo kipande kingine kipande kinabakia. Na ni kweli lete tutetee sana.
Ndio.
Juu tutakufa na njaa, tutaiba, watoto watakufa na njaa, tutapata kwanza hata waki. Ndo vile lete tutetee sana, tujue tutaenda wapi na watoto.
Na ni miaka ngapi tangu waliachia mashamba?
Hii miaka ya miaka maisha inaeneza miaka 32.
Ndio. Je, ile shamba yenu walikuwa wanawapangisha ama ilikuwa ni ya babwana yenu ambayo alikuwa anawatumia?
Ndiyo ndo vile. Sie tulikuwa tushauza ardhi mapema sana.
Ndio.
Tulikuwa tushauza, tulikuwa tunaanza lima tu kisi tunataka, tunajua kama ni ardhi ni ya kwetu, mzungu tena hata onekanaga.
Ndio.
Ndo vile kisi vitu kisiviko.
Sasa anakuja ghafla tu anawaongolesha mashamba.
Anatungolesha mihogo na mihogo kali ndogo wa vidole hivi.
Ndio.
Anatungolesha. Sasa tujue tufanye nini?
Na hivi tangu mzungu alianza kungoa mashamba, ni upande wa ngambo gani ambayo Saidi ameshaongoa?
Kumbe Alishangola kuseti kule na bijombo kule chini kule ku Kaororo kote alishangola kusha kuwa wazi wazi kabisa.
Ndio. Ndio. Hii neno lako unaweza kutoa kwa viongozi wa Saidi.
Kwa wanaweza watusaidie watutetee sana, sasa tunaweza lima hii mwingine mvula. Ndio tu tuko tunalilia.
Tunakushukuru sana mama.
Asante sana.
Ndio, ndio.
Merci.
Ndio. Ndugu watazamaji wa Grand Bwisengo TV, leo kama nilivyokujuza, tuko kabisa kwenye shamba hii za walimaji wa huko ngambo ya Mugarura, nadhani ndio hivyo. Sasa tunataka kujua ni lipi wazungu walianza kwa kuwaongolea mashamba zenu na kuambia muongoe ili wapate kulima mamiwa.
Wakati walianza kungola mihogo, wakati walituambia kama wanataka anza lima, hawakutujulisha kwanza, tulikuwa tunajua.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa ni mwezi wa 4 ndio wanaanza kungola mihindi na mihogo vyote wanangola, na kulikuwa bungariki bumihindi budogo budogo, na yenye ilikuwa inaanza kutiemo kidogo kidogo, vyote walikuwa wanapita wanangola, vyote wanatupa, mashine inapita ndani, na tukawabembeleza waache kwanza basi tuvune, wakakatala.
Ndio.
Tukatumana delegation kule kuzone baini kuonana na ule mzungu, bali tuambia kama ule mzungu alienda Kinshasa, hakuna bien tulipata hata faida hata moja moja yote.
Ndio.
Bakatuambia tuchunge mwezi wa sita, lakini mpaka ti leo ile mwezi wa sita bakuheshimiaga kwanza. Bakaendelea banangola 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 ngola zote za kule nani za hapa Kahororo zote bakazimaliza. Sisi tukachunga sasa huku Mugarura tukungoe kama tu kuvuna mwezi wa kenda, na ile mwezi wa kenda ikufikilia mashini inakuwa hapa kunani hapa kumotere hapa kumikartusi hapa ndio kwenye motere na kuiki na ngola mama shamba hovyo. Na sisi tunaona tuko hapa kunyangara huku kivuko cha Mugarura, tunaona tu tuanze tu kungola, lakini havikutupendeza, havikutufurahisha. Tunaona kama ni njara tu ndio inaingia huko, unakuta mama wanashinda kunyumba bana kazi oro ile balikuwa na Mugarura wanaleta sombe na tele maho kidogo kidogo wanaleta mahole, lakini hivi kazi yote inashimama. Sijui kama tutafanya kazi gani.
Na wakati walianza kuambia muongole, eski abakuambia bwana tunataka tumewapa dele ya siku fulani mwanze kuongoa ama aje, ama waliwashitukizia tu?
Tungelijua kama watatungoleaga na kulima tungelimaga, lakini hatukujua kama watangolaga hii mwaka. Franga za kupanga tulipanaga, tukalipa wale wenye walikuwa wanajiita eti ni wenye mashamba. Ewo walijua kama watakuya kulima hii mwaka, lakini hawakutuambiaga. Sisi tukalima, tunajua kama tunazoea sisi tunalimaga. Tunakuwa karibu hata na miaka 18 tuko tunalima. Mimi hapa ninakuwa karibu na miaka 18 juu nilianza lima hapa depuis mdemi hapana, depuis kusonga mbele ndio wakati bali tukabeleka bele mashamba, kila mtu akamata ya kwake. So kama shamba yangu ni mkubwa. Hii shamba nilikuwa naipanga lote.
Lakini natuambia kwa leo tuvune mihogo ya komala. Mwanamke anakuwa anavuna ni mizizi. Sio kisha ngola ngola shamba yote. Na shamba nilikuwa naitegemea sana kwangu mimi. Niko na jamaa watoto 8 na mimi na bibi yangu watu wawili. Tunakuwa watu 10. Lakini cha ajabu hivi hatujui tutaenda wapi. Hatuna kazi yote. Unasikia tunategemea ni shamba. Hii shamba nilikuwa nailima hii mwaka sasa, hii mwaka ya 2022. Ndakuwa tena kulima 2024. Nilikuwa nachunga inamaliza mwaka wote mzima, mwaka mwezi mwezi na ingine mwezi sasa ile mwaka ndo na sasa kuanza kulima mvula ingine. Nilikuwa namaliza mwaka wote sema bunga. Hivi sasa sijui mtu atafanya kazi gani. Kwanza hivi tu tunangola tuko sababu tuko tuna sasa mtu anazala mtoto na kamuua na ngali mtoto mdogo anakuwa anamtegemea. Ndio sisi ninaona hii kazi yetu ya shamba. Lakini hivi sasa tunataka kuikala kunyumba kama iletea Kongo inatuwazia nini? Kama tutafanya kazi gani sijui.
Je, mshakawahi kwenda kuwasilisha malalamiko yenu kwa wakuu viongozi kuambia angalia sisi tungaki na shida ya kutokuwa na tuko na watoto wa kulisha na tungepasha kujitahidi, ama bado hamjaenda kuambia kwa kuogopa?
Tulitumana komite iende bambie kama hakuna ingine kazi tutafanya. Hizi shamba ndizo tulikuwa tunategemea. Komite ilikuwa inasema kama shamba ni za mzungu. Lakini si majorite mtu anajua kama si tuko Wakongomani, hii budongo ni ya Kongo. Haiwezekani, ingelikuwa mzuri basi angetusaidia alime kipande kimoya. Hii udongo ya Kongo ya hapa hii gisi mimi naijua. Inaanzia pa Nyangara mpaka timu hapa. Yeye mzungu anasema nafasi yake. Lakini fasi za mingi alikuwa analeta anajikamatia kamatia iko na mashini sasa kule mamwa kwa anaenda na lima lima hovi. Ndipo likamataka hapa hivi sisi hatukujuaga wakati likamataka na wakati alikubaliana na Kongo kama ananunua, sisi hatukujuaga ile. Tunajua kama alikuwa analima kweli. Lakini nchi yetu ya Kongo ijue kama kuko watu wenye wanategemea jembe. Hivi njala hapa kwetu Uvira, hasa hapa kwetu Kilomoni na Kavimvira. Tunategemea hizi shamba zaidi zaidi zaidi. Kuanzia kule Kalundu, batu wote kana lima kule kumilima, balima kitena kule. Batu washatoka kule kumilima wote bashaka kuwa hapa hapa nalima ni hapa. Bakutoka kuma plane kote bako nalimia ni hapa hapa. Ndio kwetu watu tunategemea. Sasa hivi ile wanasema mzungu anarekipera shamba zake. Sasa sisi tutumiki kazi gani? Twende wapi? Iletea Kongo itatupokeza? Utapokeza mtu mwenye atumiki? Sisi tunategemea ni hii shamba ndio tunategemea. Ifo angalie bamwambie yule mzungu akamati kipande kimoya alime mwana sisi tuache hii omo atuache basi hii eneo yote mpaka tikule kuseti. Atuache kipande na sisi tu tunalima tu tunapata sisi tutalisha watoto.
Swali langu lilikuwa ni kuhusu, je, hizi parcele zilikuwa zenu watangu Sucrerie kinatumika ama mlikuwa mnapanga tu kwa kupangia wazungu?
Wakati sucrerie iko natumika hapa kuna venye kwa nalima. Kwa kisi mimi nabijua. Hapa sucrerie ndio ilikuwa inalima hii fasi yote. Ndio ilikuwa inapokipe. Sucrerie iliacha kulima juu nguvu zake za kulima alizikosa. Ikabidi watu wana tu ni pori tu, tulikuwa kulima hapa hivi tena kuna tena miwa. Ilikuwa tu ni pori tu. Tukaona hii fasi haiwezi ikala hivi hivi. Mwa tutende tu tupalime tu juu ni budongo juu sisi tuna zoea kulima. Tulikuwa tunaacha kulima juu tunakosa kwenye tutalima, lakini tukaona pori iko tu vile. Tukakuwa tuna gawa gawa. Ile kugawa kukatoka mtu mmoja kule anajiita yeye ni Mirindi wa Secret ni agronome. Alikuwa kuya fasi zimwa zimwa tucha zilimalima. Ndio unaona kama raia hivi si wenye atupita kwa masomo ya zaidi. Kila mtu akikuwa anajipointe pale anasema yeye ni chef. Akaanza kugawagawa zile shamba.
Farasa kirefu.
Zile shamba alizigabulaga, nilikuwa mbele nilikuwa nazigabula zile franga zile shamba. Tukapata nusu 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 nusu. Sasa tulimpatia ile makuta. Akatuambia kama mpaka siku sucrerie itakuwa ndo tutatokaga. Tukamwambia sucrerie analimaga, analimaga. Basi tukasema lakini hakuna shida. Nyuma ya pale akageuka yeye ule Mirindi. Akasema kama zile shamba ifutu tunalipa kila mwaka, ukingola tu unalipa makuta ndio unarudishia. Akajiita yeye ni shamba zake. Tukazoea ile. Na kwa wenye hawakuwa wanagombola. Salipana kisi wanajua wanajuana na yeye. Na mwenye anajuana na yeye alikuwa na anagombola. Mimi surti kama ngambo yangu mimi niligombolaga sawa kitu ya miaka 10. Ingine miaka sawa 5 hivi sikugombolaga tena. Nikakuwa namwambia franga hakuna, franga hakuna, na nisikia na naenda. Ndio hivyo.
Unaweza ukajitambulisha kwa watazamaji, jina na nafasi unakaa?
Jina langu ni Etienne Petro. Jina maarufu yenye wanazoea hapa mwingine niko Uganda.
Ninaishi hapa Kilomoni, hapa kukaribu ya Nyangara, Mwaveni Mapendo.
Tunakushukuru baba.
Ndio, asante.
Saidia uchumi wa watu kuongezeka na kupunguza njaa kwa watu wengi sana, kwa sababu angalia imeshaongoleka vitu na wakati mimea ilikuwa bado haijakomaa zaidi. Na vile vile kama unavyoona miti ilikuwa zikingaliki ndogo ndogo sana, ndogo kabisa, haijakuwa katika ukomo. Ndio maana wakahaji kweli wanalalamikia wakuu viongozi waangalie jitihada za kufanya kwa ajili ya kuwasaidia. Kama unavyoona miti ilikuwa ngaki ndogo kabisa, ndogo kabisa, lakini ilikuwa bado haijakomaa, na mihogo wengine wameongoa mihogo kwa hili na lile lipate watoto wapate kula. Angalia mihogo imeongoleka na wengine nafasi zingine wameshaongoleka, ndugu watazamaji. Ndio maana kuonesha shamba nyingi kabisa, haiko tu hapa, hata kuelekea na huko mbeleni kokote kabisa, shamba nyingi wakaaji huwa wanalia kuhusu shamba zao ambazo zinazidi kuongoleka kwa sababu ya mzungu kutoka huko Sucrerie ambaye kwa sasa iko nafanya jitihada za kuanza kutumika kwa kuzalisha sukari ili izine hiyo pate kuanza tumika. Mimi niite mtangazaji wako Rafael Seko Roger ambaye nimekujuza mengi sana zaidi na wakahaji ambao wanakuwa hapa. Usikose kushare na kusubscribe ili upate kwa kwanza kuwa napata vitu vyetu kila siku. Asanteni.